Hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume atuambia alayhi salatu wassalam, atani Jibril alayhi salam fabasharani annahu man mata min ummatik la yushrik billahi shay'a dakhala al-janna. Qultu wa in zana wa in saraq, qala wa in zana wa in saraq. Kuonesha uovu ndugu yangu katika iman, khatari ya shirk. Jibril alayhi salam alimjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akampa bishara, akampa habari njema. Atani Jibrilun fabasharani annahu man mata min ummatik, ya kwamba yoyote ambaye atakayekufa watu wa umma wako, la yushrik billahi shay'a, ilhali hakumshirikisha Allah na chochote kile ambacho huenda mwanadamu akamshirikisha nacho Allah, min malakin, awe malaika, au nabiyin, au nabii, au shajarin au hajarin, la yushrik billahi shay'a dakhala aljanna. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, mtu huyo ameingia peponi. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza Jibril, wa in zana wa in saraq, hata ikiwa amezini au ameiba? Qala wa in zana wa in saraq. Kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anafahamu uovu na ubaya wa kitendo cha zina na uovu na ubaya wa wizi, pamoja ya kwamba hayo ni katika madhambi makubwa, lakini maadama huyu mtu hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala, tofahamu ya kwamba inshaa, ikiwa amekufa bila tauba, inshaa ghafara Allahu lahu wa huwa ahlun lidhalik, wa inshaa adhaba, ikiwa ametaka Allah atamsamehe na yeye ni ahli wa hilo, na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala bila kumsamehe atamuadhibu, lakinna masirahu ila aljanna, lakin mwisho wake na masiri yake ni katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na hii ndiyo aqida ya ahli sunnati wal jamaa, ya kwamba yoyote ambaye aliyekufa muwahhid, lau irtakaba kabiratan min kabairi dhunub wa mata biduni tauba fa innahu tahta mashiati llahi azza wa jalla, yuko chini ya mashia ya Allah, in shaa ghafara lah wa in shaa adhabahu.